Kwa nini tuweze kutoa ibada ya wafu? Kwa nini tutoe ibada ya misa kwa yule ambaye ameondoka? Na kwa nini tuje hapa tuweze kusali? Na somo la kwanza linapata kutupa nafasi ya kuweza kuelezwa umuhimu wa ibada kwa wale ambao wameondoka. Na katika somo la kwanza tunaelezwa vile Yuda alivyoweza kukusanya sadaka ama matoleo kutoka kwa watu ili aweze kupeleka katika Yerusalemu waweze kutoa ibada ya kwamba aweze kuombea wale ambao waliweza kufa wakitetea imani yao, wakitunza imani yao. Na hawa ndio wanaitwa mashahidi wa imani. Na hapa watu wanakusanya fedha waweze kutoa dhabihu ambayo itaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha wa dhambi na kuomba wale ambao wamepumzika wajaliwe uzima wa milele. Na haya yalitendeka miaka nyingi kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Tayari wanaongea kuhusu ufufuko wa wafu. Na baadaye Yesu anapokuja anatueleza kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima, na hakuna yeyote ambaye ataweza kufika kwa Mungu Baba isipokuwa kupitia kwa yeye, yeye ambaye ni mlango. Na ndivyo tunakumbushwa umuhimu wa dhabihu ya misa ambayo tunatoa kwa ajili ya wale ambao wameondoka, ya kwamba katika kutoa ibada hii tunaombea roho za marehemu, wale ambao waliweza kuishi maisha yao ya Ukristo kikamilifu na Mwenyezi Mungu ameweza kuwaita. Kwa Ronald Sunguti, nafikiria kila mmoja wetu alimjua na tuliweza kumjua kwa karibu, na yeye aliweza kutembea sehemu mbalimbali. Ameweza kuhudumu katika jimbo letu kutoka sehemu mbalimbali, tuseme pembe zote za jimbo la Nakuru, kutoka Olenguruone hadi kule Mai Mahiu, kutoka upande wa Rotu kule Barbero hadi Lower Subukia, na hakuna mahali hakuweza kufika kuweza kuunganika na Wakristo, kuwahimiza kwa imani na pia kukutana na viongozi wa parokia mbalimbali. Hakuna kikundi ambacho Sunguti hakuweza kushirikiana nao, iwe ni kikundi cha CMA, CWA, the youth, iwe pia vikundi mbalimbali vya charismatic, family life na zingine, iwe pia kikundi katika kushirikiana na watawa kuanzisha support group kwa vikundi vya Incarnate Word Sisters ama Little Sisters of St. Francis na vikundi vyote ambavyo ni vya jimbo. Aliweza pia kushirikiana kwa karibu na mapadri katika kazi ya uenezaji wa Injili na alifanya mengi. Ndivyo somo la kwanza latukumbusha wale ambao wametenda mengi, Mwenyezi Mungu anawapatia nafasi na uhakikisho wa uzima wa milele. Na ndivyo tukiwa hapa asubuhi hii tunapata kukumbushwa kurudia ahadi zetu za imani, hasa vile ambavyo tunakiri ya kwamba nasadiki kwa Roho Mtakatifu, nasadiki katika ufufuko wa miili na uzima wa milele. Na ndivyo leo ibada hii inatupa nafasi kuweza kukuza imani hiyo ya kwamba sisi zote tu wasafiri na tunatarajia siku moja tuweze kushiriki katika uzima huo wa milele na kuunganika na Kristo mbinguni. Lakini katika masomo ya leo, somo la pili linatukumbusha.
Tukiwa hapa ulimwenguni, ni ulimwengu ambao ni geugeu, ulimwengu ambao una changamoto zake mbalimbali, na Paulo aliweza kuonja shida zote za mwanadamu hasa Mkristo, na anaweza kutaja shida ambazo wanadamu wanapitia na hasa walio Wakristo. Anasema hakuna kitu ambacho kinapaswa kututenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kweli katika ulimwengu huu tunapitia shida nyingi, tunapitia changamoto nyingi, lakini Paulo anasema usifike wakati ambapo unarudi nyuma kwa sababu ya mateso ambayo pengine unapitia, lakini tunahimizwa kuwa na ujasiri na kuweza kusimama kidete kutetea imani yako na kuendelea katika safari, kwa sababu zote tunasema tu mbioni tunaelekea katika uzima huo wa milele, na lazima tuweze ku remain very focused katika safari hii ya ulimwengu. Lakini tunakumbushwa pia mambo yanapotokea, tunastushwa, tunastuka na tunajiuliza kwa nini haya yanatendeka, kwa nini imetendeka kwa mimi na sio yule mwingine. Lakini leo katika Injili kuna mambo tunaona vile huyu Martha anamjia Yesu akimuuliza, Bwana, kweli kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Ndugu na dada zangu, swali hili liko katika ulimi wetu mchana na usiku. Mambo ambayo yanatendeka katika maisha yetu, tunarudi kujiuliza, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu angekufa. Leo tuko hapa tukisema, Yesu, kama ungekuwa hapa Sunguti pengine hangekufa. Lakini pia it goes beyond unapoangalia maisha yako, unapo pengine ulipompoteza ndugu yako, mzazi, ulijiuliza maswali haya pia, ama ulijiuliza swali hili, pengine unapopitia shida fulani, tatizo fulani katika maisha, unapokuwa mgonjwa, unapokosa fedha, unapogombana na mwenzako, unaposumbuliwa na watoto, kila wakati tunauliza Yesu, kweli kama ungekuwa hapa singalipata shida hii. Na angalia vile Yesu alivyojibu ya kwamba Martha, wewe unasadiki ya kwamba mimi niko na unasadiki katika ufufuko wa miili. Na ni jibu ambalo ndugu na dada zangu lazima tulipokee katika safari ya hapa ulimwenguni, ya kwamba tuweze kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Na ndivyo tunakumbushwa kwamba maisha yetu ya Kikristo imejengwa juu ya Kristo ambaye alikufa na akafufuka. Na kweli tunapojiuliza maswali haya, sio katika hali ya kukata tamaa, bali kuweza kuomba Mungu atuimarishe katika mapambano ambayo tunapitia. Na ndivyo Yesu anaposema, mimi basi ndiye njia, ukweli na uzima, kutukumbusha kwamba sisi zote tu wasafiri na hatujui tutaondoka lini, tutaondoka kwa njia gani. Katika safari yetu ya kurudi kwa Bwana, kila mmoja wetu anaondoka kwa njia tofauti. Kuna wale ambao Mungu anawaita kwa ghafla na tunabaki kinywa wazi ya kwamba hii imetendeka, hatukutarajia. Kuna wale ambao pengine wanapitia magonjwa, ajali, lakini kwa yote tunajua kwamba siku moja tutaweza kurudi kwa Baba. Leo Sunguti ambaye tulimjua, tulimfahamu, anatutangulia. Na leo tuko hapa kutoa ibada hii tukisema, Mungu, wewe ambaye ulimpatia nafasi Sunguti kufanya kazi katika jimbo letu kuanzia 2008 mpaka leo, wewe ambao ulimpatia nafasi kufanya kazi na vikundi mbalimbali, twaomba Mwenyezi Mungu Aweze kumrehemu na kumjalia uzima wa milele.